Mabibi na mabwana, kwanza kabisa nashukuru sana kwa wote kufika, na kama hamtojali, ningewaomba tutumie hata sekunde 5 za ukimya kidogo tu kwa ajili ya wenzetu waliopata maafa pale Kariakoo. Sekunde 5 tu za kuombea kwa imani yako na wewe. Ama baada ya hapo, nashukuru sana na imani yangu na wote kwa pamoja ni kitu ambacho sio tu muhimu kwa sababu ya Serengeti, lakini kwa taifa kwa ujumla, kwa maana ya kwamba kimefanyika hapa nyumbani na kimefanywa asilimia kubwa na watu wa nyumbani, na itakuwa ni mfano kwa makampuni mengine kishindani, sio tu hapa, hata nje ya nchi pia. Lakini kwa binafsi nishukuru Serengeti kwa kunipa nafasi ya kufanya nao kazi ukiwa kama msanii, licha ya kuwa tu unaimba, unafanya shows, unastream kazi zako, unatamani kuaminika na makampuni ambayo yakupe kazi ya kutangaza kazi zao, na kwa ukubwa wa kampuni ya Serengeti kuniamini mimi, tafsiri yake ni kwamba imeniaminisha kwa umma, imeniaminisha kwa jamii, kwa makampuni mengine kwamba naaminika, naaminiwa kupewa kazi na kushirikiana na makampuni mengine. Na toka nipate bahati au nafasi ya kufanya nao kazi, hawajawahi kuniangusha. Mara zote wamekuwa wakifanya kazi katika namna ambayo inahakikisha kwamba sio tu kwa maslahi ya wao binafsi, lakini kwa kulinda maslahi hata ya kwangu pia, kuhakikisha kwamba hawaniangushi, hawanidhalilishi, hawanifedheshi. Maana unajua kutangaza pombe, unajua ukikosea kidogo tu amada. Umeelewa? Kwa lazima ni swag zingie bana, leo gonga vitu vya green, gonga green kama hivi, vitu vya gold, yani wanatia swag ndani yake ili hata mtu aone kidogo asijisikie kama unajua hivyo. Na washukuru sana, wako so creative sana, na kikubwa ni washukuru watu wana support sana hizi bidhaa zetu. Toka nipate bahati ya kufanya kazi na Serengeti, nilikuwa nasikia tu naambiwa kwamba hizi bia zao zinapendwa sana, lakini sasa hivi niko ndani naona na kuthibitisha kwamba watu wana support na kuzipenda sana bidhaa za Serengeti. Shukuru management zima sana sana, niwapongeze, mnafanya kazi kubwa sana na najifunza vitu vingi leo hii. Kwa na sikujua kama tumefanya kitu kama hichi, mwenyewe nimepewa surprise leo. Kila kwenye video yangu jiandaeni, mtakikuta kitu kama hicho. Pale nilikuwa natuma message kila point, mnaona hiyo? Nashindwa kufanya kitu kama hicho, nilikuwa lawama tu. Kwa hiyo najifunza kufanya kazi na nyinyi. Lakini tuende kwenye point ya msingi. Point ya msingi, kampeni yetu hii ya sasa hivi ya Light Your Imagination, msingi mkuu ni ku encourage watu, kuwapa moyo watu, kuwapa matumaini, kuhamasisha kwamba kila kitu kinawezekana. Kama wewe ni designer, kama wewe ni mchoraji, kama wewe ni mwimbaji, kama unafanya shughuli yoyote ile, kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. That's about Serengeti. Kutupa motivations. Kinywaji kumbuka kinatokea nyumbani Tanzania, na sio tu kwa sababu eti tumekaa hapa kwa mpango wa kuwapiga hela zenu tuwauzie pombe mnywe, hapana. Lakini pia kwa namna moja au nyingine kufumbuana macho na kuhamasishana. Na kampeni yetu imelenga sana hivyo, kama kijana, kama Mtanzania unaweza kufanya jambo lolote katika hii dunia na likawa kubwa ulimwenguni kote. So nashukuru wote kwa kukaribia, na niwatakie mkitoka hapa mnaporudi majumbani, usinywe bia yoyote, gonga bia za Serengeti. Tuna light, tuna lager, tuna lemon. Kwa hiyo unaporudi nyumbani usiagize bia, agiza Serengeti bia. Nashukuru sana, asante sana kwa kuja.
Round of applause for in Serengeti Breweries. We said, how can we showcase proudly Tanzania? How? What we did was we found someone who is part of the soil of Tanzania. You know, when Diamond said Hapa Kwetu, I felt it on that set. And for me, it was more of this Individual has taken Tanzania to the world. He is the number one export, number one entertainer out of Tanzania to the world. He represents not just East Africa, he represents Africa. And we as a business, we have decided to do the same thing. Make a beer that when you taste it, you can taste the very ethos of Tanzania. And so why are we here today? We're here to experience our commitment to ensuring that the world and Africa experiences Tanzania. We put together a piece, and I remember what Diamond said to us the day we sat in his office with Esther. He said, guys, we have to do something world-class. We have to do something at a level that no one has done before. And I'm proud to say on behalf of everybody from Serengeti Breweries, we did it. Now, all the words I've said will not be very clear or may not land properly, or I may have not done it right. But I'm about to hand over the mic to somebody who knows how to dramatize exactly what I said. Esther, please, a round of applause for Esther, brand manager at Serengeti Breweries.
Wow. Henry, sikuwa hapa, ulichokisema sikukusikia.
Ndio.
Sawa kiongozi, sawa kaka. Naamini alianza kwa salamu. Habarini za jioni, mabibi na mabwana, wakubwa shikamoni.
Ladies and gentlemen, in our traditional style of traditional plays, we're all going to take a bow. Thank you very much for letting us serve you with good magic. Please, a louder round of applause for this amazing team. Thank you very much, everyone. I'm just going to let Diamond do his reflections. We can all go back to our seats.
Weza kumkaribisha. Yes, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha brand manager pamoja na marketing director kutoka SBL, Henry pamoja na Esther, ili muweze kutufungulia rasmi event yetu ya leo. Karibuni sana on stage, Esther and Henry. Welcome.
Damn, slides. Karibu sana, everyone. That's as much Swahili as I can speak. Asanteni sana for coming. I'm just going to try, while I wait for Esther. Esther is the star of the show. I'm just going to try and tell you why we're here. So, I arrived in Tanzania about 7 months ago, thanks to my boss, who approved at the end of the interview that they should bring me here. And I can tell you that from the first day I came, I have been screaming proudly Tanzanian. If you are proudly Tanzanian, please put your hands together.
Woo!
I've learned so many things from this great land, and everyone knows that I say one thing about Tanzania. I say this is the Wakanda of Africa. There's no resource. There's